Kitu cha kwanza kisha tutaka kujua, wewe ulikuwa kwenye bendi na TID mlikuwa mna bendi yenu na baadaye ikavunjika, na sasa hivi tunaona unarudisha tena bendi. Je, kuna mikakati gani ambayo umepanga ili kuifanya bendi yako hii mpya iwe stable?
Kwanza kabisa ni uongozi imara ambao niko nao. Nadhani tumediriki kufanya kitu, tumethubutu. Tuna faraja kuona watu wamejaa sana na watu wana mwitikio na wanaelewa nini tunafanya. Watu wanapaswa kuelewa kwamba kabla sijakuwa na bendi na experience ya kuingia kwenye bendi, na pia nimepita baadhi ya bendi, nimeangalia wenzangu wanafanya nini na kwa nini wanafanya vizuri, nikagundua ni juhudi. Kwa hiyo na mimi nimeamua kuweka juhudi kwenye kazi zangu ili kwenda na muda. Najua kuna changamoto nyingi zinakuja, lakini niko tayari kwa upinzani. Hii ni bendi bora kabisa nakuhakikishia, na sio tu bendi yangu, hii ni bendi yako wewe Mtanzania, kwa sababu nia yetu ni kujaribu kujenga kizazi kipya cha dance mpya cha vijana. Kwa hiyo mimi nimeamua nifanye kitu kizuri, acha na CD nifanye live. So this is a strong band.
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tukija kwenye show za Q Chilla tutaangalia mziki live.
Of course, lazima nitapiga live kwa sababu nimetoa ajira pia na kampuni imetoa ajira kwa watu. Unajua maskani zinaongeza sana wauni na nini, watu wanaanza kufanya vitu vibaya. Sasa tumejaribu kukaa kama vijana kuongea tu kama tuna matatizo yetu na tufanye kazi, tujitume. Tunaomba sana support.
Sasa hivi kuna bendi nyingi sana hasa za mziki wa Bongo Fleva. Na kwa upande wako sijui umejipanga vipi ili kuweza kukabiliana na soko la muziki wa bendi?
Mimi naheshimu bendi zote ambazo zimetangulia kwa maana wamethubutu kufanya jambo na hilo ni heshima kubwa sana. Lakini pia watambue kwamba kuna wageni wamekuja na huyu mgeni ni mgeni wa kudumu. Kwa hiyo ushindani ni sehemu ya maisha na mimi niko tayari kushindana. Mimi ni mpambanaji, naamini tu kwamba tutafikia sehemu nzuri.
Je, kuna mapungufu yoyote ambayo umeyaona katika bendi ambazo zipo unataka kuja kuyarekebisha?
Mengi sana. Mengi sana, na sio vizuri kutoa mifano ya bendi za wenzako kwa sababu hata mimi napiga inabidi watu wanione. Lakini najaribu kuyafanyia kazi kwa muda wangu.
Kwa ina maana unatuambia tutarajie nini katika stage ya usiku wa leo?
Tegemea ni show nzuri sana kutoka kwangu. Sauti kidogo inasumbua, nimekuwa nikifanya mazoezi, nimepania sana, lakini I hope sita disappoint hivyo inavyokuwa, lakini tegemea ni show nzuri sana. Na nawashukuru kwa kuja kwa sababu nimeamini kwa kweli mnatupenda na kweli mnatujali, na hii ni bendi yenu, sio bendi yangu peke yangu. Asanteni sana.
Kuna kipindi nilisikia umetoka kwa QS na leo naona ndo shughuli nzima zimesimamiwa na QSJ Muhonda. Je, ile ilikuwa ni uzushi au ni kweli uliondoka?
Zile ni habari za ukweli, lakini tatizo linakuja pale ambapo washauri wanakuwa wengi. Mwisho wa siku kazi zangu zinakuwa zinakwama. Kwa hiyo nijaribu tu kuweka awareness kwamba sasa tuna jukumu la kuipeleka hii bendi kufika namba 1, tu concentrate na bendi, tuachane na watu. Kwa hiyo tumefikia kwenye makubaliano mazuri, nadhani unaona nini kinatokea. Haya ndio mambo nilikuwa nayataka.
Kwa hiyo ina maana mmesharekebisha na QS na mambo yanaendelea kama kawaida.
Vizuri.
Nashukuru kwa muda wako.